Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Dar es Salaam na kuzungumza na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, watendaji wa bandari ya Tanzania TICTS na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Shirika la Viwango Tanzania TBS katika ukumbi wa Mamlaka ya Bandari jijini Dar es Salaam. Na hii ni muda mfupi tu mara baada ya meli kubwa iliyoingiza nchini magari 4041 ikiwa ndiyo magari mengi tangia kuanzishwa kwa bandari hiyo kuingia kwa mara moja na yote kuishia hapa Tanzania. Haya ni maagizo ya Waziri Mkuu.
Na kero ya pili ni ile tuliyoiona ya TBS kukagua magari, kuangalia viwango, na wote mnajua rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataka kujua sisi tunaangalia viwango ni viwango gani wakati sisi watengenezaji. TBS wameeleza maeneo ambayo wanayahakiki. Magari yetu mengi yanayoingia nchini ni pamoja na yale yanayoagizwa na ndugu zetu wa Tanzania, ambayo sisi tunaagiza yaliyotumika, lakini kutumika labda yametumika mwaka mmoja, miaka miwili. Sasa yanapokuja hapa ni lazima na sisi tujiridhishe kuwa hatuleti magari yaliyopitwa na wakati, alafu Tanzania ikawa dampo. Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilishaweka sheria kama magari yote yatakayoingizwa hapa yawe yametengenezwa baada ya mwaka 2010 na kuja huku mbele na sio nyuma ya mwaka 2010, hayo hayaingii nchini. Sasa wajibu wa TBS ni kufuatilia kama gari limetengenezwa lini na kama limetengenezwa liko huku, je, tairi zilizoingia nzima, gari lina hali gani? Magari mengine mmeyaona pale, mengine kuukuu, hata kama imetumika miaka miwili ishakuwa kuukuu. Kwa hiyo lazima TBS ijiridhishe. Kwa hiyo tumwambie TBS waelimishe waagiza magari kupitia vyombo vya habari, ili watu wajue anapoleta gari hapa anatakiwa kufuatiliwa mambo gani, ili anapofuatiliwa yale asije akasema bandari ya Dar es Salaam ina urasimu. Kwa kujumuisha bandari ya Dar es Salaam wakati zoezi la TBS, na kwa tuitendei haki bandari yetu na tunaiharibu bandari yetu. Kumbe utaratibu wa bandari hapa, baada wao kushusha, wanakuwa wameshamaliza sasa taasisi mbalimbali, TRA wanakuwa wameshakilia mambo yao hata kabla mzigo haujaja. Na kila taasisi sasa kumwagiza kwamba wafanye kazi masaa 24, container likishuka likaguliwe hapo hapo, na staff waongezwe ili ukaguzi ufanywe kwa wakati. Tumeshawaelekeza. Lakini baada ya ukaguzi, kama kuna mwingine kuja kukagua, aje mwenye container asubuhi aondoke nalo, ili atengeneze nafasi ya kupata makontena mengine kushushwa kama ambavyo mnayaona. Kwa hiyo haya yote tumeshaelekeza na tutaendelea kufuatilia mara kwa mara kuona kwamba haya yanakamilika. Na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, yeye ni maeneo yake, yeye atakuwa anatangulia kuja kuona haya. Pale ambapo kutakuwa na ziada, basi viongozi wakuu watakuja.